Bana, unaambiwa yawi sasa yamekuwa mwanadada Kajala Frida na Harmonize baada ya kuwa wameachana, lakini wakarudiana kwa siri siri.
Mm.
This time around kwa hichi ambacho wameweza kukipost most especially kwenye Snapchat wakiwa UTURUKI. Tunajua Harmonize ana show yake UTURUKI siku ya tarehe 13.
Yeah, ndiyo siku ya Jumatatu.
Pengine tunaweza tukasema kwamba kimeweza kubadilisha mawazo ya watu wengi na kuweza kutuaminisha kabisa kwamba penzi limerudi kwa kasi ya 4G.
Ya, kwa hiki ambacho tumeweza kukiona kinaweza kutoa mitazamo miwili tofauti tofauti.
Ndio.
Tukianza na mtazamo wa kwanza kuhusiana na kile ambacho Harmonize alikuwa akipambania kuweza kurudiana na Kajala.
Na Kajala
Kwa mtazamo huo ni kama tayari imeshatiki na tayari tumeanza kuona kwamba hata mwanadada Kajala alikuwa na mapenzi ya dhati kwa Harmonize.
Ndio.
Kwa sababu sasa ameanza kuonesha waziwazi ile real love ambayo yuko nayo na kwamba kipindi hata nafikiri Harmonize yuko na wanawake wengine ikiwa na maana
Yeah. Akina Brianna.
akina Brianna, akina Sala, huenda ilikuwa inamuumiza zaidi mwanadada Kajala.
Yeah.
Kwa sababu tumeweza kumuona this time ameweza kurudi kwa kasi ya ajabu. Kitendo cha kuweza kumwescort mpaka UTURUKI kwa ajili ya show yake.
Yeah. Ndio. Ya show yake.
Tunafahamu kwamba anayo show yake ambayo itafanyika siku ya Jumatatu.
Ndio.
Ni kitu ambacho kiukweli kinaonyesha mapenzi ya dhati ambayo mwanadada Kajala yuko nayo kwa Harmonize.
Yeah.
Kwa mtazamo mwingine ni swala ambalo tuliweza kuona Harmonize mwenyewe aliweza kumpatia umeneja. Kwa hiyo uwepo wa Kajala kule pia inaweza ikawa ni moja kati ya kazi na majukumu yake ambayo amepangiwa kama ambavyo tunafahamu, kuendelea kuextend connection mbalimbali na watu mbalimbali ili aweze kufanya kazi nyingi nyingi na watu tofauti tofauti kutoka sehemu nyingine.
Ndio. Yeah. Yeah. Ndio.
Wapo kule, lakini pia najua kazi moja kubwa ya mwanadada Kajala itakuwa ni kuangalia opportunities, ni jinsi gani ambavyo ataweza kumbrand msanii wake na kumfanya aweze kufanya kazi na watu wengine tofauti tofauti kutoka pande zingine.
Za kimuziki. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa hili ambalo limeweza kuonekana tunaweza tukaweka kwenye engo hiyo.
Yeah.
Kufikia katika chumba kimoja pia ni swala ambalo watu wengi wamejiuliza nini ambacho kita happen, lakini kikubwa ni kwamba wawili hawa tunafahamu ni wapenzi na wameshasameheana. Kwa hiyo swala la wao kukaa chumba kimoja nafikiri ni obvious lilikuwa ni lazima kwa sababu tayari wameshasameheana na sasa hivi tunafahamu ni couple ambayo ina trends kwenye mitandao ya kijamii ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania.
Ndio. Ndio. Sasa kama ambavyo umeweza kutusogeza kwamba sasa hivi sio ajabu kuwaona wakiishia chumba kimoja kama ambavyo wameweza kupokelewa kwenye hoteli moja huko UTURUKI, na tunafahamu kabisa kwa namna moja ama nyingine Kajala ni mwenyeji kidogo ndani ya nchi ya UTURUKI ukilinganisha na mtu mzima Harmonize.
Yeah. Yeah, ndio.
Harmonize ni kweli amekuwa akisafiri nje most especially kipindi ambacho yuko WCB Wasafi, lakini nchi nyingi ambazo ameweza kuzitembelea ni nchi za sana za Marekani, I mean nchi kama Marekani, lakini pia nchi za Ulaya pia.
Yeah.
Sasa kwa upande wa nchi za Ulaya chache chache tunaweza tukasema hivyo.
Ndio.
Kwa upande wa UTURUKI ilikuwa ni nchi ngeni, kwa hiyo kidogo Kajala atakuwa ni kama mwenyeji. Tunajua last time ameenda kufanya connection za chuo kwa upande wa Paula, lakini pia amempeleka Paula shule, ameenda kumtembelea Paula shule na vitu fulani kaa hizo. Kwa hiyo tunajua kwamba Kajala tayari anazo connection na anao watu tofauti tofauti ambao anafahamiana nao na pengine wanaweza wakampa milango ya kutokea kama manager.
Ndio.
This time around inabidi afanye kazi yake ionekane kwa ajili ya mpenzi wake na kwa ajili ya msanii wake, na si mwingine ni mtu mzima Rajabu Abdul Kaal, CEO wa lebo ya Konde Music Worldwide, kwa maana ya KMW.
Yeah, ndio. Yeah. Yeah, ndio.
Sasa tutegemee kuna vitu vingi ambavyo vitazidi kuhappen kwenye safari hii ya UTURUKI ambayo pengine tunaweza tukasema ni safari ya kimuziki na mapenzi pia.
Yeah, tutegemee vitu vingi kwa sababu ni moja kati ya safari ambayo mwanadada Kajala atataka kuprove uwezo wake wa kusimamia kazi.
Ndio. Kweli.
Toka apewe cheo cha CEO lakini pia ni meneja, tujaona kazi kubwa ambayo ameweza kuifanya. Ila kazi ya kwanza ameweza kuifanya hapo jana ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania kwa kuweza kufanikisha zoezi la kupata visa, kupatikana kwa visa ya msanii Harmonize kama ambavyo aliweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa anamshukuru mwanadada Kajala kwa kuweza kufanikisha zoezi zima la kuweza kupata visa.
Ndio. Yeah. Okay.
Anasema kuna vyo vikwazo ambavyo vilikuwepo ambavyo vingeweza kufanya visa yake iweze kuchelewa.
Iweze kuchelewa
Lakini kutokana na mikono au mkono mrefu ambao yuko nao mwanadada Kajala, hapo ndio utaanza kuona sasa jinsi gani ambavyo Harmonize alikuwa na uwezo wa kuona ni mtu gani ambaye anaweza akafit kwenye kazi ya umeneja.
Kajala Ndio.
Moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kumlipa na kumfanya kuonekana kwamba tayari kazi hii anaiweza ni hicho kitendo cha yeye mwanadada Kajala kuweza kupambana na kuweza kufanikisha zoezi la kupatikanika kwa visa, kitu ambacho kimemuongezea credit na watu wengi wameweza kusifia kitendo hiko.
Yeah. Yeah. Ndio.
Sasa kitu kikubwa ambacho kinaenda ku happen this time ndani ya mipaka ya Uturuki ni watu watataka kuona ni kitu gani ambacho hasa kipya chini ya management ya Kajala kitaweza ku happen kwenye jukwaa ambalo atasimama Harmonize kwa mara ya kwanza.
Ambacho kitaweza kwa happen. Ndio.
Kitu kingine ni nini ambacho atakifanya ndani ya mipaka ya Uturuki mwanadada Kajala? Je, ata extend connections? Maana tunafahamu pia Uturuki kunako wasanii ambao wanaoweza wanaofanya vizuri, lakini pia wanaweza wakafanya kazi na Harmonize.
Wanafanya vizuri.
Sasa tutegemee kuona labda Kajala, kwa sababu pia ni mwenyeji kama ambavyo kutusogeza na hiyo taarifa, labda pia anazo connection za watu kadhaa kadhaa ambao wanafanya vizuri ndani ya Uturuki ambao kidogo wanaweza kawa connect na Harmonize wakaweza kufanya kazi zaidi.
Ndio. Ndio. Sawa, tutegemee hicho kitu kitaweza kutokea, lakini pia Kajala mwenyewe anaweza akawa ni moja kati ya kitu mtu ambaye ataweza kunogesha show hiyo. Tunafahamu wapo mashabiki wengi ambao wamekuwa wanafuatilia muziki wa Harmonize, wamekuwa wanafuatilia maisha yake, wameona zile mbilinge mbilinge mbigidimbishi ambazo zimeendelea hapa katikati zikimuhusu Harmonize pamoja na Kajala kuombana msamaha, kununuliana range na vitu fulani kama hizo.
Ndio. Ndio.
Na tunajua Uturuki sasa hivi kunalo wimbi la Watanzania wengi ambao wanaishi Uturuki.
Yeah, ndio.
Kwa hiyo pengine kwao itakuwa pia ni kama surprise pale ambapo Harmonize atampandisha Kajala for the first time akiwa nchini Uturuki, na atampandisha kama mpenzi wake ambaye walikuwa wametofautiana hapa katikati, lakini pia atamtambulisha stejini kama meneja wake mpya.
Ndio.
Hichi pia nahisi ni kitu ambacho kitaweza kuchagiza kuleta show nzuri na kupata connection nyingine nyingine kama ambavyo umeweza kusema. Tunajua show ikishapendeza pia kuna watu wa Uturuki watapata nafasi ya kuona vitu ambavyo vimefanyika stejini. Hapo ndipo zitakapoanza connections za kujiuliza huyu ni msanii wa wapi, huyu ni anafanya nini, anatokea wapi, na kuweza kugundua vipaji na vitu tofauti tofauti alivyojaliwa mtu mzima Harmonize.
Ndio.
Vipi kwa upande wa Paula mzee?
Kwa upande wa Paula, japokuwa mapokezi mwanzoni yalikuwa magumu, lakini pia kunayo picha ambayo imeweza kuwaonesha watatu hao wakiwa pamoja, ikiwa na maana ya Paula, Kajala pamoja na Harmonize, kitu ambacho kimeweza kutoa maswali mengi kwa watu wakisema kwamba nini ambacho kinaenda kuhappen.
Ndio. Ndio. Na Harmonize.
Harmonize ameanza kuondoka na familia yake kwenda kwenye show, lakini hapana, kwa mujibu wa taarifa zetu ambazo tumeweza kuzifuatilia, tumeweza kugundua kwamba Paula anarejea masomoni. Kama ambavyo tunafahamu, Paula alikuwa ni katika masomo ya udaktari kule nchini Uturuki, lakini aliweza kusitisha masomo yake takriban miezi 5 iliyopita, na shida kubwa ilikuwa ni tatizo la ada, kitu ambacho alishindwa kupata namna gani ambavyo angeweza kuihandle.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa this time ameweza kuja mtu mzima Harmonize na ameweza kusimamia kila kitu, ndio maana tumeweza kumuona akiwa pamoja nao katika safari hiyo.
Ndio. Ndio, ndio.
Kikubwa ni kwamba Paula amerudi katika masomo na hajaenda kuhudhuria show kama ambavyo watu wengi wanasema.
Yeah.
Ila kiupande wa mahusiano wako vizuri na Harmonize na kila kitu kinaenda poa kama ambavyo Harmonize alikuwa akitaka.
Sawa. Ndio, kwa karibu na sisi utakuwa umetisha like nobody's business. Mimi naitwa Elvis na sign out.
Mimi naitwa Bello hapa.